Ikiwa imepita siku moja tangu familia ya Ibrahim Shakiru igome kuzika mwili, hatimaye mwili wa mtoto huyo umezikwa jana Jumatatu Oktoba 31 mwaka huu jioni katika makaburi ya Waislamu yaliyopo Kirumba mkoani Mwanza. Ibrahimu ambaye ni mkazi wa mtaa wa Songambele kata ya Kirumba wilayani Ilemela mkoani hapa, anadaiwa kushushiwa kipigo na askari wa polisi jamii na walimu wa sekondari ya Kirumba Jumamosi Oktoba 22 mwaka huu alipoenda shuleni hapo kushuhudia mahafali ya kidato cha nne. Taarifa zinaeleza kuwa Ibrahimu ambaye alikuwa anafanya kazi ya kukatakata na kuparua samaki katika soko la Kirumba jijini Mwanza, alikutwa na panga linalodaiwa kuwa alikuwa akilitumia katika shughuli zake, ndipo alipoenda nalo shuleni, jambo lililofanya askari na walimu hao wahisi kuwa alikuwa ana lengo la kuwadhuru watu waliohudhuria mahafali hayo, kisha kuanza kumshushia kipigo hicho. Baada ya kushushiwa kipigo hicho, mtoto huyo alipata majeraha, ambapo watu hao baada ya kumjeruhi walimpeleka kwenye bajaji hadi kituo cha polisi Kirumba, kisha Sekotule ambapo alipewa rufaa ya kupelekwa Bugando alikopoteza maisha Jumatano ya Oktoba 26 mwaka huu akipatiwa matibabu. Hivi ndivyo mazishi ya mtoto huyo yalivyofanyika katika makaburi ya Waislamu yaliyopo Kirumba mkoani Mwanza.
يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم.
Mwenyezi Mungu na yeye ndio tumwachie, na wala tusilipe kisasi na kuombeni vijana, kwa kuwa yameelezwa mengi na mashahidi wapo, lakini katikati yake kuna utata. Ilitokea sitofahamu ya baadhi ya watu wakamfikiria kuwa marehemu huyu ni mtu mbaya, hali ya kuwa hakuwa ni mtu mbaya. Kwa hiyo katikati yake kukatokea utata, mpaka utata ambao ukapelekea kifo hiki. Kwa hiyo tunawapa wanafamilia pole, lakini pia wale watu ambao wanajichukulia sheria mikononi kupitia msiba huu na kupitia dini, tuwaonye na tuwaase watu wote ya kwamba wale ambao wanaojichukulia sheria mkononi kuchukua hatua ya kumfanyia madhara mwenzako, hilo ni kosa. Hata kama yule mtu atakuwa pengine ni mtu mwovu, ni mtu mbaya, hauruhusiwi wewe kujichukulia sheria ya kumdhuru yule na kumpelekea mtu yule apatwe nini na kifo. La dharara wala dhirara, hakuna madhara yani wala kujidhuru. Haitakiwi kumdhuru mwenzako wala we mwenyewe kujidhuru. Kwa hiyo jamii yoyote, sisi wote hapa tuliokusanyika, hauruhusiwi na hautakiwi kuchukua sheria mkononi. Ikiwa kama jambo limekutokea, basi lile jambo lichukue, lifikishe katika vyombo vya dola. Serikali ipo, itaamua la kufanya, itachukua hatua. Sio wewe kujichukulia sheria mkononi. Hilo ni kosa, Mwenyezi Mungu amekataza. Man qatala mu'mina mutaamida fajazauhu jahannam, yeyote atakayemuua mtu kwa makusudi, atakayemuua mwenzake kwa makusudi, basi malipo yake mtu huyo ni kuwekwa katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo ndugu zangu, tusiwe tunajichukulia maamuzi mikononi yaliyokuwa tunayo dola, tunayo serikali. Tukio likitokea, basi serikali wao ndio watajua la kufanya, wanazijua sheria.